Asante, nashukuru.
Labda unazungumziaje ushindi huo wa magoli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting? Walionekana katika dakika ya kwanza kuwasumbua kidogo.
Ya, kwa mfano kama unavyofahamu kwamba kwenye ligi kuu tumeanza taratibu, tunazidi kuwa tunaendelea, timu inazidi kuimarika. Kwa hiyo leo tunazidi kujizatiti zaidi kule kwamba kweli timu imeimarika, na hata tulivyofungwa goli la kwanza uliona kabisa kwamba hakuna aliye paniki. Wachezaji walikuwa wametulia kwa utulivu wa hali ya juu, na tukaanza kurudisha moja baada ya lingine. Ni magoli mazuri ambayo hata wanayanga wenyewe, wanachama, wapenzi na mashabiki wana enjoy magoli yanapokuwa yanafungwa, kwa sababu yanakuwa ni magoli yale ambayo yanakupa vionjo vyote vya uzuri wa goli linavyofungwa.
Ndio, mpaka kufikia katika mchezo wa leo Yanga ilikuwa haijaruhusu goli mchezo wa tano, lakini walivyoruhusu goli la kwanza ilikuogopesha kuona kwamba labda mmepata timu bora leo.
Kwa mfano goli lile kama uliangalia ilikuwa ni reflection. Kipa alijitahidi kufuata, lakini kwa bahati mbaya akakuta reflection kwa timing yake imekuwa ni ndogo. Ni kipa lakini ambaye kila mtu akimuona anajua kabisa kwamba ni kipa bora katika ligi kuu mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ni kipa bora ambaye ameonyesha kwanza clean sheet, na pia udakaji wake unauona anavyofanya, anatumia footwork vizuri, anatumia mikono yake vizuri, anaweza kupanga timu. Unaweza ukasema ni captain kwa namna nyingine, yani sio captain ile official, lakini anavyokuwa na commanding voice unamwona kabisa kwamba ni kipa ambaye anajua anachokifanya uwanjani.
Kwa namna ambavyo mmeuanza msimu mpaka hivi sasa, unauona msimu wa namna gani kwa Yanga katika
Kwa kweli msimu ukiuangalia msimu ni mgumu, kwa sababu tumejaribu ukiangalia mechi zote, kwa sababu mechi zote zinaonyeshwa live, hata kama mtu uko mbali unaona kabisa timu ambazo zimeleta vijana wengi chipukizi wanavyokuwa wanasumbua kwenye ligi. Tunaangalia matokeo mengine ya kikatili yanatokea, kama kwa wenzetu nakuta kabisa wanapambana, lakini mwisho wa siku hawapati matokeo. Kwa hiyo ni kitu kama ni kwanza kuipongeza TFF kwamba imeweza kuleta vijana wengi ambao wameingia kwenye timu hizi na wanafanya kazi kubwa sana kuzisaidia timu zao. Hata leo kama uliona hawa vijana walikuwa na wanapiga pasi nyingi, ni kwamba nanyo walikuwa na uwezo, wako kwenye ligi kuu, ana nguvu, lakini mwisho wa siku mwenye timu bora ndo anachukua ushindi.
Sawa. Kwa mbali, hebu tuambie issue ya Morrison, mbona imekuwa kila siku ikipigwa kalenda? Mna mustakabali gani kwenu?
Hiyo sasa tuwezi tukasema lolote kwa sababu FIFA ndio waliokamata dhamana ya mpira wetu. Kwa hiyo atakapokuwa ametoa maamuzi yawe mazuri yawe mabaya, tutawasikiliza.
Inawaumiza kusogezwa mbele mara kwa mara?
Nguvu yetu nyingi sana tumeitia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ndio maana tunapata matokeo.
Kwa sasa mmesahau ama bado mnasikiliza?
Nguvu yetu kubwa iko kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ndio maana tunapata matokeo.